Joseph Luhinda. Huyu ana miaka 17, ni mwanafunzi wa kidato cha tano na mkazi wa Lupa, kwa kukosa na kukutwa na bangi gramu 25. Mtuhumiwa huyu tumemkamata tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 1:30 usiku huko katika maeneo ya shule ya sekondari ya Lupa iliyoko kijiji cha Ifuma, kata ya Lupa, tarafa ya Kipembawe, wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya, akiwa anaripoti kituoni hapo kuja kuanza kufanya masomo ya kidato cha tano, ambapo alitiliwa mashaka katika upekuzi akakutwa na kete tano za bangi zenye uzito wa gramu 25. Kwa hiyo baadhi ya wanafunzi wanaosoma kwenye shule za sekondari wanatumia haya madawa ya kulevya. Sasa tunajiuliza kidogo kwamba kama mwanafunzi anatumia madawa ya kulevya na anasoma, hiyo afya ya akili anaanza kuidisturb, sijui kama ataweza kuendeleza na masomo vizuri. Tunawasihi walimu wote kwenye hizi shule za sekondari washirikiane na jeshi la polisi kufanya msako wa vijana wetu, ili vijana hawa wanaotumia madawa ya kulevya waweze kuchukuliwa hatua mapema, sio tukaharibu wa vijana, tukaharibu na dhana nzima ya kutoa elimu. Hatua za kumfikisha mahakamani au kuchukua hatua nyingine za kibinadamu zinaendelea, sababu tukimfikisha mahakamani hataendelea na masomo, lakini kuna hatua nyingine za kinidhamu zinaweza kutumika. Lakini sambamba na hilo, polisi mkoani Mbeya tunamshikilia bwana mmoja anaitwa Juma Kaline. Huyu ni mkazi wa wilaya ya Chunya kwa tuhuma za wizi wa mtoto Severin Godfrey wa miaka 3, mkazi wa Mwaoga. Mkoa wetu wa Mbeya tumeanza kugubikwa na tabia za kuiba watoto wadogo wenye mwaka mmoja, miaka 2 na 3. Kuna tukio lingine limetokea kule Chunya na tumemkamata mtuhumiwa. Huyu aliiba tarehe 8 mwezi wa 8 siku ile ya 8/8 majira ya saa 2:20 usiku kule kwenye kitongoji cha Mwaoga, kata ya Makongorosi, tarafa ya Kipembawe, wilaya ya Chunya, ambako mtoto huyu mdogo Severin Godfrey mwenye umri wa miaka 3 aliibiwa wakati akicheza na watoto wenzake nje ya nyumba yao na huyu bwana Juma Kaline mkazi wa Mapele Malangamilo na kumpeleka kusikojulikana. Tulifanya msako maalum kwa kushirikiana na wananchi wa kule, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 4:30 asubuhi tulimkamata akiwa amebeba huyo mtoto huko kwenye maeneo ya Kasumenti kule Makongorosi. Lakini mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi tuweze kujua chanzo ni kitu gani. Tabia hizi za kuiba watoto, hili ni tukio la pili kwenye wilaya ya Chunya na linafanywa na watu wa aina hii. Tunaendelea, tutatoa taarifa baada ya kubaini kiini ni kitu gani. Lakini sambamba na hilo, polisi inamshikilia mtu mmoja kwenye wilaya ya Mbarali, inamshikilia bwana Nyama Masele Ngula. Huyu ana miaka 55, ni mpagani na mkazi wa Vikae, pamoja na wenzake wawili kwa tuhuma za kujeruhi. Ni kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya asubuhi, hawa watu walikwenda kwenye kitu mnachoita chakulaga, wakaenda kumkamata binti mmoja anaitwa Kulwa Luhanga, ana miaka 14. Wakataka kumlazimisha akaolewe na mtu anaitwa Mayombi Nyama. Walichokifanya ni kwenda kule kumkamata yule mtoto, kumpeleka ili akaolewe kwenye mazingira yale mnayoita chakulaga. Sasa nikajaribu kuangalia hichi kitu ni kitu cha ujima, hakipo tena kwa siku hizi. Watu wanaoana waoane, watu wanaopendana ambao wana uwezo wa kuishi pamoja, lakini unaenda unamnyanyua tu mtu, hujui unakompeleka, unaenda kumuozesha kwa mtu mwingine. Actually ni vitu ambavyo vimepitwa na wakati kidogo. Tunaona kama ni tukio baya, ni kinyume cha haki za binadamu, ni kinyume pia inadhalilisha hata utu wa mwanamke. Kwa hiyo nitoe rai na kuwasihi. Kwanza sehemu hizi za ndugu zangu wafugaji, kama inawezekana tupeleke viongozi wa dini wakawape elimu. Maana inaonekana sasa kwenye swala la uelewa, ustaarabu uko chini. Kama tunaweza tukafika kwenye miaka hii bado tuko kwenye masuala ya ujima ya kwenda kumkamata mtu kumlazimishia kaolewe na mtu mwingine, hatujengi kizazi ambacho tunaamini kitakuwa na maendeleo yanayotakiwa. Lakini pia kwenye haya masuala madawati ambayo tunayasimamia hayakubaliani na mazingira kama haya. Sasa tunamshikilia huyu bwana kwa sababu wazazi wake waliresist, wazazi wa huyu Kulwa Luhanga waliresist mtoto huyo kuchukuliwa katika mazingira haya. Huyu aliyetaka kuoa akaenda kulazimisha kuleta watu kama 20, wakaja na vitu vyenye mchakari kwa ajili ya kuja kujeruhi, kulazimisha kumchukua yule mtoto akaolewe. Kwa kweli tunasema hiyo haiko kabisa kwenye utu wa kibinadamu, ni tukio la kinyama ambalo haliwezi kuvumiliwa hata kidogo. Kwa jeshi la polisi tumemkamata huyu mzee, tumekamata na pawatila yake waliokuwa wamebebea wale watu 20 waliokuja na vifaa vile vya kuja kuwashambulia wale wenzao, kwa sababu wamekataa yule mtoto asichukuliwe. Kweli wamepata majeraha wale mabwana, majeraha madogo madogo mikononi waliokuwa wanakataa, na mwingine amechanika kwenye mikono. Lakini bahati nzuri huyu mzee tunamshikilia, na ile pawatila aliyokuja nayo kwenye tukio pia tunaishikilia pale. Tunahakikisha wanafikishwa mahakamani na wanafungwa. Na tunawasihi Watanzania na wakazi wengine wa Mbeya wajaribu kuangalia mazingira mazuri ya kuwezesha watoto, lakini sio kama haya.
Lakini kwa najaribu kuangalia patikula zao naona wengi wapagani. Inawezekana wakosa ustaarabu hata wa hofu ya Mungu, ndio maana wanafanya vitu kama vile. Kwa hiyo tunashauri kabisa kwamba swala la kuwa na hofu ya Mungu ni kitu cha msingi sana na kinatuletea ustaarabu wa aina nyingine.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.